Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nikukaribishe Migoli hii. Mgeni wetu rasmi, tamasha hili linalenga vijana na bahati nzuri leo mgeni rasmi kijana. Ndugu mgeni rasmi, mimi niombe niongee kwa ufupi sana kama alivyosema katibu. Kata yetu ya Migoli, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana. Ameleta mabilioni ya mapesa hapa kwenye miradi. Na ninasema hivi kwa sababu tulio wengi tunaona. Sisi sio kwamba ni vipofu. Manake wote tuliopo hapa tunaona na tunatambua. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba niseme tu sisi hatuna cha kumlipa Mama Samia zaidi ya kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi tunaomba utufikishie salamu kwamba kwa miradi hii mikubwa tunaomba tumwambie hatuna cha zaidi ya kumlipa kura 2025. Yaani kura za kwake zitajaa na kumwagika.
Ndugu mgeni rasmi, kama walivyotangulia wenzangu wamesema vizuri kwamba hapa ndio Migoli, na leo hii ni baadhi tu ya watu ambao wameungana na wewe ili kuweza kukamilisha hili tukio kubwa sana la Kijana na Samia Festival. Ni tukio kubwa na la kihistoria ambalo tunakwenda kuweka historia kwenye eneo letu hili la kata ya Migoli. Binafsi mimi namshukuru Mungu kwa kunijalia kuwaona nyinyi ambao mlikuwa mkifanya matukio haya mahali kwingine na kuwaomba mje Migoli. Niliona huko mkifanya mambo makubwa, mkiongea mambo makubwa, mkimweleza Mama Samia kazi alizofanya mahali huko, nikasema na huku kwetu Mama Samia kafanya kazi, mje. Nashukuru mmefika, tamasha limekuwa zuri na mwitikio ni mzuri kama unavyoona, viongozi wa kutosha, wananchi wa kutosha, na tumeendelea kujifunza jambo na tunafaidika kwa hii michezo. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, na hakika pia hata sisi tumejifunza. Nimepata muda wa kuzungumza na wewe hapo, umenishauri baadhi ya mambo mazuri kuhakikisha basi jambo hili linakuwa endelevu. Migoli oye!